Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba dhidi ya Coastal Union umemalizika kwa Simba Sports kutangaza ubingwa kwa kuibuka ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Simba akifungwa na Chris Mutshimba Mugalu pamoja na nahodha John Raphael Bocco ambaye alifunga goli la ufunguzi.
Unajua, mimi niliwaambia ndugu zangu, wasipoangalia hawa jamaa watachukua kikombe cha kahawa. Nishukuru timu yangu, lakini nimemsikia msemaji wao, mmoja kati ya msemaji wao amezungumza kwamba tarehe 23 wao wanatangaza ubingwa. Mimi ninacho kikombe cha kuwapa ndugu zangu. Hii ndio thamani ya kikombe chao. Hii ndio thamani ya kikombe chao. Jamani, hivi mnanipata waandishi wa habari? Mnaniona? Hichi kikombe kinaonekana? Jamani, ndugu zangu, kama mnahisi hichi ni kidogo, tunaweza tukamletea container, kwa sababu tuna uwezo wa kumletea container. Mmeamini kwamba leo sisi ni mabingwa, na sio mabingwa tu, ni mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu. Tusubiri tarehe 23 ambao wao wenyewe wanasema wana kombe lao. Mimi nawakabidhi hichi cha mara ya kwanza, kikombe cha kahawa. Ndugu zetu, hichi ndio kikombe chenu mwaka huu. Nasikia mnataka mmeshindwa kupata ubingwa kwenye uwanja, mnataka ubingwa wa kwenye meza. Mimi naamini ndugu zangu hawawezi vya kuchinja, wanaweza vya kunyonga. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunawakaribisha kwenye shughuli yetu, waje, wana madela yao waje. Na hatutaki kuongea sana. Hizi shida tushazivuka sisi, huku tushapita huku. Sisi tunachokiangalia sasa hivi ni kwenda kutetea ubingwa wetu mwingine wa mara ya pili, kwa maana tunakwenda kutetea kombe la FA ambao sisi msimu uliopita ndio tulikuwa ni mabingwa. Dhumuni na lengo ni kwamba tunahakikisha sisi kama mashabiki timu yetu inatupa furaha. Lakini ndugu zetu, tunaomba ulinzi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni swala la muhimu sana. Yaani ulinzi ni muhimu. Ni muhimu sana. Sio kama hata wakiiba wataenda nalo wapi? Hichi ndio kikombe chao. Kikombe cha kahawa. Na niliwaambia kwamba nitamipa hichi kikombe. Wao wanasema wametupiga tarehe ngapi hapa? Tarehe 3. Tukutane Kigoma. Mimi nimewaambia kama wanacheza mechi wacheze kweli, kwa sababu kama wao wanajua mbele, sisi tunajua nyuma. Uje tukutane Kigoma. Unaelewa? Kwa hiyo mabingwa kama mabingwa, tuko vizuri na naamini tutausherehekea ubingwa wetu vizuri, lakini wana Msimbazi wote, hii nafasi bado haijafika mwisho, kwa maana ya kwamba bado tuna nafasi nyingine ya kuchukua ubingwa wetu mwingine. Sisi tulioachia kombe la mshahara wa ajibu, ina maana kombe la Mapinduzi lile ni kombe la mshahara wa ajibu. Sisi tumewaachia, hatuna shida nalo. Sasa hivi tunachohitaji, wana Msimbazi wote, mashabiki wote, mujiandae na suti za maana kwa kuusherehekea ubingwa kwa mara 4 mfululizo. Kwa mara nyingine tena, kama wao wanacheza wacheze kweli, mimi na wao tukutane Kigoma. Mnyama afungwi mara mbili. Sisi